Waligani mwanafamilia na mfuatiliaji wa taarifa mbalimbali kutoka Daily News Digital. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiti na hapa ni nje ya viunga vya kituo kikuu cha polisi mkoani Arusha, ambapo waandishi wa habari wamefurika hapa, na ni mara baada ya mwandishi mmoja anayefahamika kwa jina la Profit Manga, mwandishi na mwakilishi wa Wasafi TV katika mkoa wa Arusha na kanda ya kaskazini, kukamatwa na watu ambao wamejitambulisha kuwa ni maafisa wa polisi ambao wametumwa na RCO. Mtu aliyekuwa naye Profit mara ya mwisho kabisa anaielezea Daily News Digital kwamba watu hao walifika katika maeneo ya chuo cha ufundi ambapo Profit Manga alikuwa anafanya kazi wakati huo, na wakamjitambulisha kwake kama wao ni maafisa wa polisi na hivyo wanataka kufanya naye mahojiano, wakamkamata kwa nguvu. Taarifa mbalimbali kutoka katika jeshi la polisi zimekuwa na mkanganyiko na kunakuwa na taarifa mbili. RCO anaeleza kupitia SMS kuwa Profit Manga anahojiwa, lakini akiwa anapigiwa simu anakanusha kuwa Profit Manga hajulikani alipo na wala jeshi la polisi alitambui kuwa yuko wapi. Tumekuja hapa kufahamu hilo. Cloud Gwandu ni mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Arusha APC, na hapa anaelezea vizuri juu ya tukio hilo.
Tulikubaliana na mkuu wa wilaya kwamba sasa hivi Arusha hakuna kukamata kamata tena, hasa kwa waandishi, kwamba hata kama anafanya kosa kuna taratibu za kufuata, sio kumkamata kama mhalifu. Sasa lilotokea ile la Profit linavunja kwanza hiyo ahadi ya mkuu wa wilaya ambayo alisema, lakini pia linazidi kuturudisha nyuma kwamba hatuelewi polisi wanataka nini kwetu sisi. Sisi tunaamini kila kazi inaweza kuwa na makosa yake, lakini kuna taratibu zake za kistaarabu. Huyu kijana ameenda kukamatwa akiwa kazini, ameenda kukamatwa akiwa pale chuo cha ufundi, yuko ghorofa ya pili, watu wakaenda wakamuita wakamkamata, na kumkamata wenyewe wamemkamata kama mhalifu. Sasa hatujui yuko wapi mpaka sasa hivi. Mimi naomba jeshi la polisi mkoa wa Arusha lituambie huyu kijana yuko wapi, amefanya nini na kwa nini anahojiwa, kwa sababu kuna kauli mbili za RCO ambazo mpaka sasa hivi bado zina utata mkubwa. Mwanzoni ametamka kauli ambayo baadaye amekuja kuipinga kwamba hawana huyu kijana, si ndio hivyo? Lakini mwanzoni alisema yule kijana alipigwa simu, watu walijitambulisha kwamba wametumwa na RCO. Sasa tunamwamini nani? Tunajua ni nini kinachoendelea. Kwa hiyo mimi nimtaki polisi, RPC najua yuko porini, lakini jeshi la polisi lipo. Hebu watuambie huyu kijana yuko wapi na kosa lake ni nini?
Kwa majina naitwa Kevin Salvatori, ni mwandishi wa habari. Asubuhi nilikuwa chuo cha ufundi cha Arusha Technical College ambapo nilikuwa nimeenda kufanya kazi ya Blela kwa niaba ya Azam TV, lakini nilikuwa namsaidia pia Profit Manga kwa sababu ana kazi yake ambayo alikuwa anaifanya toka jana. Kwa aliniomba kwamba asubuhi hata kuwepo saa 3 ndo project ilikuwa inaanza, nimsaidie kumshikia kwa muda kidogo atarudi. Kwa hiyo nilimsaidia mpaka saa 4. Baada ya saa 4 alikuwa ashafika, nikamwacha akaendelea na tukio lake, alafu nikaenda kufanya kazi yangu ambayo ilikuwa ni Abdela. Nilivyomaliza kuifanya hiyo kazi nikamjoin. Nilivyojoin pale nikakuta bado hawajamaliza. Kwa hiyo akaniambia ushamaliza? Nikamwambia ndio. Kwa hiyo akaniambia sawa, mimi naomba tena unisaidie kunishikia kidogo kwa sababu natoka, kuna watu nataka nikawaone. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo tuko pale, akawa amewaga wale watu ambao wamempa ile kazi. Kwa akiwa anatoka amesimama pale darasani pale ambapo mafunzo yanafanyika, wakawa kuna jamaa mmoja akawa amekuja pale ndani akamwambia twende nje. Jamaa akawa Profit akawa kama vile akataka kugoma, lakini akakubali. Kwa jamaa akawa amemshika mkono, ampitisha mkono wake hivi akawa amemshika kumtoa nje. Kwa alivyomtoa pale nje ndo purukushani zikaanza, wakaanza kumbeba, wanamwambia twende. Profit ana yani sasa maneno ndio ilikuwa sisikii kwa sababu ni zile kelele na watu wameangalia pale. Kwa hiyo ndo wakawa wamembeba, wanamsukuma kwa nguvu, wakamshusha mpaka chini kwa sababu tulikuwa floor ya pili. Kwa hiyo walivyomshusha chini pale, wanamsukuma kwa nguvu hivyo ndo hivyo wakambeba. Muda huo kuna gari moja imekuja Land Cruiser ambazo plate namba zake ni T 576 DTJ manake. Kwa hiyo baada ya hapo ile gari ikageuza ikaondoka, ambapo ilikuwa ni gari, zilikuwa gari mbili. Kuna gari moja nyingine sijui kwa jina, lakini ilikuwa ni gari nyeusi ambapo iko kama muundo wa ST lakini sio ST. Kwa hiyo zile gari zote mbili zikawa zimerudi. Baada ya hapo nikamfuata wale walinzi ambao ni walinzi wa kile chuo, nikawauliza kuna mwenzangu amechukuliwa ni mwandishi wa habari, Vipi hao jamaa waliongea ni nani? Labda waliwaambia wamekuja kumshika kwa sababu gani? Yule mlinzi akanambia mimi sijui chochote na wenyewe waliingia hawajajitambulisha. Nikamwambia sasa wewe kama mlinzi maana yake unabidi usimamie usalama. Baada ya hapo umeona tukio linaloendelea ni vurugu, umechukua hatua gani? Usingefunga hata geti ili wakupe maelezo. Akasema mimi nimeona kwa sababu ishakuwa ni nguvu, mimi mwenyewe wanakuja kunipigia simu ndo nafika, kwa hata geti sikuweza kufunga.
Kijana mwenye umri wa miaka 31, baba wa mtoto wa mwaka mmoja na miezi miwili, ambaye ana mke anamtegemea, ambaye ana familia ya mama yake ambaye anamtunza, ambaye leo hii anapigiwa simu na kuambiwa mtoto wake amekamatwa, huenda na polisi au na watu ambao hawafahamiki. Ni jambo la kusikitisha sana ambalo katika jiji la Arusha imeshakuwa mazoea. Miezi minne haijapita hapa kuna waandishi waliwahi kukamatwa. Mji huu ni mji wa kitalii. Mji huu ndo mji ambao tunakaa na kupongeza uzinduzi wa Royal Tour, na ilikuwa sehemu ya kwanza kama nyumba ya kuwakaribisha watalii. Waandishi wanakamatwa bila kuwepo kwa sababu zozote za msingi. Mimi niliwahi kumsindikiza Profit Manga kwenye ofisi ya RCO kutoa maelezo nikiwa na rafiki yangu mmoja. Leo hii kilishindikana kipi kwa utaratibu ule ule wa awali kupigiwa simu akaja, kama siku ya kwanza aliweza kuja. Leo hii anakamatwa kihuni, anakamatwa kama mhalifu, kama mtu ambaye hastahili kutendewa wema au kuitwa kistaarabu, kama mtu ambaye hana address. Utaratibu wa sheria unasema kwamba mtu yote anapohojiwa lazima kuwa kuna wakili wake. Tumefika hapa tumewafahamisha kwamba tuna wakili wake yuko hapa nje, anataka kumsimamia hayo maelezo ambayo yamedaiwa kwamba anahojiwa, lakini tukaambiwa kwamba akiwa sasa hivi anahojiwa, lakini akianza kuandika maelezo huyo wakili ndo atapewa nafasi hiyo. Sasa tunajiuliza sheria inasemaje? Sheria inasema wakati unaanza kuhojiwa na wakati wa maelezo lazima mwanasheria wako asimamie hilo. Kwa hiyo wao kukiri katika SMS na kusema kwamba kwenye maelezo wakili ndo ataalikwa au atapewa nafasi ya kushiriki kwenye mahojiano yanaendelea dhidi ya mwandishi mwenzetu wa habari, wamethibitisha kwamba huyo mtu wako naye na ushahidi wa maandishi tunao ambao kiongozi wa jeshi la polisi ametuma kwa waandishi wa habari. Lakini cha kusikitisha, kiongozi huyo aliyotuma ujumbe kwa njia ya message anakuja kusema katika njia ya mazungumzo kwa maana ya audio ambayo tumeirekodi pia, anasema kwamba hawafahamu na hawana huyo mtu anaitwa Profit Manga. Sasa hili ni jambo la kusikitisha sana. Na sisi kama waandishi wa habari tunaweza kusema kwamba kama mti mbichi unafanyiwa hivi, inakuwaje kwa mti mkavu? Hili tunaendelea kulani na tunaendelea kupinga na tutapaza sauti siku zote, rather to die kuliko kuishi huku tukiwa tuna hofu.
Inaelezwa Profit Manga alishawahi kuitwa hapa katika kituo cha polisi na akaweza kuja katika siku za nyuma na akaweza kufanyiwa mahojiano, lakini safari hii Profit Manga amechukuliwa kibabe na watu ambao wamejitambulisha kama maafisa wa polisi waliotumwa na RCO. Je, Profit Manga yuko wapi mpaka sasa hivi? Naitwa Apollo Benjamin Kiiti wa Daily News Digital kutokea mkoani Arusha.